Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sporting Club. Hapa nazungumzia mnyama bingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano msimu huu. Ameweza kushuhudia maboresho makubwa ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi yaliyofanyika chini ya kocha mkuu nazungumzia Pablo Franco. Ukiweza kushuhudia kila mchezo ambao wamekuwa wakiweza kucheza, wamekuwa wakiweza kuibuka na point kwa kila mchezo huo, huku wakiweza kusubiri draw ya makundi kombe la shirikisho ambako wanasubiri leo hii ambapo itakapoweza kutoka, ukiweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kupangwa na kundi lipi kwenye safari yake mpya ya kombe la shirikisho baada ya kuweza kuondolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika. Matumaini yamebakia kwenye upande wa kombe la shirikisho. Sasa wakati tunasubiri draw hiyo, wekundu wa Msimbazi wamekuja na surprise nyingine ambayo imekuja kuwashangaza mashabiki wengi wa soka hususan pande zote hizi mbili. Hapa nazungumzia upande wa wekundu wa Msimbazi pamoja na upande wa Yanga. Unafahamu kuhusiana na golikipa wa zamani wa klabu ya Yanga, hapa nazungumzia bwana Metacha Mnata. Unafahamu aliweza kuwa ni golikipa wao kwa kipindi cha misimu kadhaa, baadaye akaweza kuondolewa kwa kashfa baada ya kuweza kuwatukana mashabiki wa klabu ya Yanga wakati walipokuwa akiweza kucheza mchezo dhidi ya Ruvu Shooting msimu uliopita. Mambo kidogo hayakwenda vizuri, kama vile akawepo na vile kufungisha na nini, mambo yakawa ni mengi, lakini mwisho wa siku Metacha akaweza kuondoka na kuelekea Polisi Tanzania. Baada ya kufika Polisi Tanzania akaweza kuanza kuonesha kiwango kizuri ambacho kimekuja kuwa tena kinatafutwa kwa hali na mali pale kwenye klabu ya Yanga. Unafahamu kuhusiana na Djigui Diarra, yeye anaondoka kuelekea kwenye mashindano ya AFCON 2022 ambayo anatarajiwa kuweza kuanza mwanzoni mwa mwaka huu kwenye mwezi wa kwanza pale utaenda kushuhudia makombe hayo yakienda kutimka vumbi. Kwa hiyo Yanga wanahisi watakosa mbadala wa Djigui Diarra, kwa hiyo wakaamua kuweza kurudi kwa Metacha kuweza kukaa mezani naye na kuweza kuzungumza naye namna kuweza kurudi ndani ya kikosi hicho. Sasa huku wekundu wa Msimbazi na wenyewe wakiwa kwenye maboresho ya kikosi chao, unaambiwa wameweza kuingilia dili hilo na kuweza kukamilisha usajili wa golikipa huyo. Hapa nazungumzia Metacha Mnata ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kama wengi walivyokuwa wakizani kwamba Metacha anarudi Yanga, lakini unaambiwa mabosi wa Simba wameweza kumaliza dili hilo juu kwa juu, na Metacha Mnata akaweza kusaini kandarasi ya kuitumikia wekundu wa Msimbazi kwa misimu miwili, huku unaambiwa kwamba kocha Pablo Franco yeye anakwenda kumpatia hapa nazungumzia namba, anakuwa ni golikipa namba 2. Sasa kinachojiuliza ama kinachowauliza watu wengi ni kwamba endapo Metacha Mnata anakuwa golikipa namba 2, je, Beno Kakolanya ndiyo kwamba safari imeanza kunukia kwenye ili dirisha dogo la usajili kwamba anaondoka, kwa sababu golikipa namba 3 mara nyingi sana huaga ni golikipa yule chipukizi. Kwa hiyo sidhani kama Kakolanya atakubali kuwa golikipa namba 3, na mpaka namba 1 aweze kuumia ambaye ni Manula, haje namba 2 Metacha, alafu afate namba 3 Kakolanya, itakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hii ni ishara ya wazi kwamba Kakolanya mkono wa kwaheri unamuhusu. Kwa hiyo unaambiwa Yanga sasa hivi wamekunja sura kweli kweli, wanatafuta mtu mwingine wa kuweza kuziba pengo lile ambalo Djigui Diarra anakwenda kuliacha. Kumbuka zimebakia siku kadhaa tu kuweza kufungwa kwa dirisha dogo la usajili. Pale unazungumzia Januari 15 ndio itakapoweza kufungwa dirisha hili dogo la usajili. Muda bado ni mwingi, lakini kwenye masuala ya kuweza kutafuta golikipa yupi sahihi ambaye atakuja kukufaa, kwa sababu kila mmoja timu hizi zinahitaji kuweza kutoa ubingwa. Yanga analikosa kombe hili misimu minne mfululizo, Simba anahitaji kuweza kuendeleza ubabe msimu wa 5. Kwa hiyo shughuli itakuwepo. Weka maoni yako kwenye upande wa comment.